Congratulations. Worked so hard, forgot how to vacation. They ain't never had the dedication. People hating, say we changing, look, we made it. Yeah, we made it. That was never fun.
Aliyeshughulika nanyi mkapata cheki namba ni afisa utumishi Edward. Kwa naamini mliofundishwa mtakuwa mmeyashika na mtayatendea haki. Sitegemei mtumishi wa umma leo umefanyiwa induction course, shafahamu haki, taratibu na maadili ya utumishi wa umma, alafu baadaye uende kinyume na hayo.
Hey, Baba, Lord, my name, my one and only, the giver of life, iko tunanapa, nasimama cause uko na mimi, you never let me go. Nataka Mungu umeitanulia mbali, the stars sio limit kwa ikibali, hata haters wanashangilia kwa ndani,
Asante. Jamani, asante jamani, kukaribishe DMO uje hapa uweze kuwapokea sasa rasmi kwa kucheza nao. Sasa nadhani tuwaruhusu mapiano sasa. Mungu tumeshamleta sasa. Meza kuu na wengine wote wanaweza mkasaidia kuja bwana, kuja. Twende. Muongoze.
Kamati yetu waweze kutufungulia rasmi kamati yetu. Mwenyekiti wa kamati. Unajua
Sherehe yetu na ukamalize na sisi katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Baada ya maombi hayo yaliyozingatia imani zote sawasawa na jinsi tulivyokaa, naomba nianze sasa kwa kusema kwamba sisi ndio kamati iliyoratibu. Nilikuwa na mwenyekiti, nina katibu.
unajua mbona kama mmeshajificha? Hamjui kuna matazamio bado? Aliye hapa hebu mleteni katibu wapi? Wa DMO, TMO hapa tunasema TMO. Maana nimesema kila kada zina hii fursa, lakini utekelezaji huwa inakuwa changamoto. Na imani hata walimu wamepewa utaratibu kwamba ajira mpya zikija, hebu pateni muda wa kuburudika. Wahasibu nao wakusanyeni makeshia waje, lakini utekelezaji ni mgumu. Lakini TMO umeweza kuitekeleza. Jamani, apewe maua yake.
TMO apewe maua yake. Pata ajira ni matunda ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilitegemea makofi mengi sana nitayapata. Nitamwambia Dr. Samia waangalie sana wataalamu wa afya wa Njombe Town Council, hawakupigii makofi. Lakini kwa kweli ajira hizi zinapotoka, ukiingia kwenye mitandao, TRA wametoa ajira zaidi ya 1000. Kuna ajira za kutosha za walimu zimetoka. Kwa hiyo unajikuta hawa wenzetu wanaosema ajira hazipo, ajira zipo. Ajira zipo na serikali inatoa. Leo tunasherehekea kuzipokea hizi ajira mpya, lakini kuna ajira kede zimetangazwa kuanzia juzi, wanaopita kwenye mitandao watu wameshaanza kuomba. Haya yote ni matunda ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpigieni makofi. Hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo tunapopita kugonga cheers, tunagonga cheers kwa ajira mpya, lakini kimoyomoyo tunasema mama, tunasema mama, tunasema mama mitano tena. Tunaomba TMO, kwa hiyo zingatieni hilo. DJ kipande cha muziki, TMO na meza kuu, kamati na wengine wote tuje tugonge cheers hapa. Tutagonga random. Tukisema tuanze hivi kama tunatoa ubatizo tutakesha sana. Kwa hiyo tutagonga random tu hapa. Kija hapa basi ukigonga na moja na wawili inatosha. Tukisema tuanze mstari kwa mstari hapa.
Acheni tu nilibata zama za kale shaileta. Acheni tu nienjoy huko zamani shaumizwa. Maisha mafupi baby, ukikunja kunja sura utazeeka. Usikunje kunje sura utazeeka. Usibane bane sana utazikwa nani. Enjoy, life is too short.
Ukigusa biti nashtuka, naona kama napanda mzuka na kichwani nishanijachupa. Ukigusa biti nashtuka, naona kama napanda mizuka na kichwani nishanijachupa. Lazima iwe sababu nataka tena. Noma noma limemkuna kwenye mtima, nishauriwe kwenda nyumbani mapema. Ni wewe ingawa mwili mzima.
Nilikuwa na wanangu kina Chino, tumetoka batani. Nikawa na wanangu kina Papilo, tukakula majani. Nilikuwa na wanangu kina Po, tuke chini maskani. Nilikuwa na wanangu kina Bwai, ndio nikapita bebe fulani. Sina salio, bebe imewaka na show, shoka. Sina kibunda, bebe nimetaka maisha, shoka. Sina salio, bebe imewaka na show, shoka. Sina kibunda, bebe nimetaka maisha. Mbuzi kaanguka kwa muuza supu, eh. Halo.
Aha, it's the yeah. What? Jamani, asubuhi ninaamka ninapiga mswaki, naenda kudance kampuni safi, narudi geto na kuvaa kabati, nachukua pamba pembeni kwa chaki, t-shirt black, jeans za khaki na chill na simple white t-shirt I'm Nike, kisha mzinga kipulizia marashi naniga safi, niko na machizo choko squad daki, napiga sandwich boss wako wapi? Tunakutana mitaa ya chaka bike, asubuhi tunapata zetu supu kwa chapati.
Vikombe TMO na mwenyekiti wa kamati, tafadhali tuje tukate keki. TMO akisindikizwa na mwenyekiti wa kamati kwa niaba yenu.
Maliza sasa. Malizia. Ushike seria na mamangu hapa. Katikati kwa haraka haraka sasa. Kati haraka haraka hapo. Asante. Haya, daktari. Daktari nani?
Gladness
Nani? DJ punguza bana. Nyinyi mbona una fujo? Tunaongea na nani hapa? Roho wa Bwana anaweza kujifunua hapa. Daktari nani?
Gladness Ngailo.
Taja taratibu.
Gladness Ngailo.
Ah, Gladys, kumbe Sangailo. Nasema tu Sangailo bwana. Ah, taja. Sasa hii ni Dar es Salaam nini? Sema tu. Aweka kule kwenye meza hiyo. Haya, asante. Taratibu, taratibu. Mbona wewe kaunta suti una haraka sana? Haya, turudishie. Turudishie ende juu hapo inagoma. Isipoenda tutaiacha hapa hapa, hamna, haina madhara. Anazo teknolojia.
No my guys, them know me. Since 06, I've been writing this story. I no be OG, but if you ask them, them know me. I know the glory, so you know give me glory. You chose me, just know this you know me. I dey low key, 'cause I'm never lonely. Sexy lady.
Kushukuru sana. Umefanya zoezi kubwa sana na imani sote tumeenjoy sherehe. Kwa niaba ya sisi sote tumewakilishwa. Au bado mna manunguniko? Kwa niaba ya hadhira wote tuliobaki, white nani anaitwa? Ni daktari yule kweli? Skola. Skola. Njoo basi Skola, tufanyeje sasa? Njoo. Umeteuliwa kuliko wanawake wote. Tutafanyeje sasa? Nguvu ya umma. Kwa niaba ya sisi sote, tafadhali utakula keki kutoka kwa mgeni wetu rasmi. Kwa niaba ya sisi sote. Sasa wengine msiandamane. Karibu. Nashukuru sana. Hapana. Wimbo. Mpe wimbo, mpe wimbo, mpe wimbo.
Njoo nilishe keki basi kwa niaba ya wote. Mungu turehemu.
Ndio.
Ajira. Haya, twende kwa sababu TM amesimama. Endelea tu.
Let's go. Start again. We are going to
Mke wa huyu first year ana maneno sana. Sasa nimempa connection asije akapitiliza. Mke wake njoo. Kweli duniani wawili wawili. Yaani hapa naenda kumfanyia upasuaji. Nagoma. Sasa bora mniache na ugonjwa wangu. Sasa ni
Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kwanza kutuwezesha, kutupa uzima na kufanikisha siku ya leo maalum kabisa kwa watumishi wenzetu ambao wamepata bahati ya kupata ajira katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ajira mpya, karibuni sana. Wasionifahamu kwa jina, mimi naitwa Dr. Jabiri Johnson Juma, ni mkuu wa idara wa huduma za afya, lishe na ustawi wa jamii. Na huu utambulisho ni kwa ajili ya watumishi wapya. Wengine wote najua mnafahamu. Kipekee kabisa, mimi kama mkuu wa idara ya afya, kwanza nina furaha kubwa sana ya kupata watumishi ambao wataungana na sisi katika kuhudumia wananchi wa halmashauri ya mji wa Njombe, lakini pia na mkoa wa Njombe. Watumishi wapya, sisi mliotukuta kimsingi hatutoshi katika kuhudumia wananchi wa halmashauri ya mji wa Njombe, lakini na halmashauri za jirani na mikoa ya jirani. Kwa hiyo tunapopata watumishi kama ninyi wenye kada tofauti tofauti, kwanza tunafarijika sana, kwa sababu tunaamini mnaongeza nguvu na wananchi watapata huduma bora na kwa wakati. Kwa hiyo karibuni sana. Ilikuwa sio jambo jema mkapata appointment ya kuja halmashauri mji wa Njombe, mkaripoti, tukawapangia vituo, alafu tukaachana. Ilikuwa sio jambo jema, kwa sababu kwanza mmetoka sehemu tofauti tofauti, ninyi wenyewe hamfahamiani, lakini hata sisi hatuwafahamu na ninyi hamtufahamu. Ndio maana tukaandaa hafla hii, kwanza tuwakaribishe. Watanzania tuna utamaduni wa kupendana sana. Kwa hiyo hafla hii ni ya upendo tu, kwamba mnaungana na sisi kama watumishi wa umma ambao tumewahi kupata ajira, lakini nanyi mnakuja kuungana na sisi. Kwa hiyo ni ishara tu pekee ya upendo, karibuni muungane na sisi. Ndio maana tumetengeneza hafla hii. Kwa hiyo kimsingi mjisikie mko halmashauri ya Njombe na kwamba tumewapokea kwa mikono yote miwili na tumewapenda sana. Sasa kabla sijaendelea, kuna maafisa utumishi ambao walitambulishwa wakati wengine hawapo. Niwatambulishe rasmi wakati wameingia. Naomba niwatambulishe maafisa utumishi mlioko hapa kwa majina moja moja, kwa sababu hawa ndio maafisa rasilimali watu ambao ni ninyi. Hawa ndio watawasaidieni ninyi kwenye mambo mengi sana ya utumishi wa umma. Kwa ni vyema mkawafahamu. Simoni Edward si yuko wapi? Lakini nianze na Consolata. Afisa utumishi Consolata, simama wasalimie watumishi wako wapya. Robert ulitambulishwa, lakini simama wakuone tena. Yupo afisa utumishi anayejitolea, ndio tunamlea kama halmashauri, anakuwa kiutumishi, lakini naamini na baadaye atakuwa mtumishi wa umma kama ninyi. Naomba asimame awasalimie. Maafisa utumishi wako wengi na wamegawanywa katika idara mbalimbali. Yupo afisa utumishi anaitwa Edward, huyo ndo afisa utumishi ambaye anashughulikia idara ya afya. Sasa ametoka, akirudi nitamtambulisha kwenu.
DJ YK Bule.
Nanyi mkapata cheki namba ni afisa utumishi Edward. Kwa hiyo siku mkiwa na uhitaji wa kiutumishi, mnahitaji kumwona afisa utumishi, kabla hamjakimbilia kwa mkuu wa idara wa utumishi halmashauri mji wa Njombe, anzeni kumuona Edward, atawasaidieni sana. Edward nakushukuru, anatupa ushirikiano mzuri sana, na sijawahi kusikia mtumishi yeyote wa idara ya afya akilalamika kwenye ishu za kiutumishi, kwa sababu Edward anawatendea haki. Asante Edward.
We Shabani, we Shabani, we Shabani.
Leo ni siku ambayo tuliandaa kama halmashauri kuwapa mafunzo ya awali ya kiutumishi. Naamini mmefundishwa mambo mengi kuanzia asubuhi mpaka mkahitimisha. Jamani, tusikilizane. Sikilizane. Tuliandaa mafunzo kwa ajili ya watumishi wapya ili muweze kufahamu utumishi wa umma ni nini, lakini muweze kufahamu haki zenu kama watumishi wa umma, lakini muweze kufahamu maadili ya utumishi wa umma, na muweze kufahamu taratibu za utumishi wa umma, na mjue taratibu zote. Ukitaka kufuatilia utumishi wako, stahiki zako, malalamiko yako, uanzie wapi na uishie wapi. Kwa hiyo ilikuwa ni haki yenu kabisa ya kuhudhuria mafunzo haya, lakini tukasema baada ya mafunzo basi tuwakaribishe kwenye hafla hii fupi ya leo. Kwa hiyo naamini mliofundishwa mtakuwa mmeyashika na mtayatendea haki. Sitegemei mtumishi wa umma leo umefanyiwa induction course, ushafahamu haki, taratibu na maadili ya utumishi wa umma, alafu baadaye uende kinyume na hayo. Naamini kabisa nyinyi ni watumishi wa umma mliotukuka, mmefanyiwa interview na mmefaulu, mmepata bahati ya kupata utumishi wa umma, kuwa mtumishi wa umma, basi naamini mtatendea haki. Na niwaambie, kuitwa mtumishi wa umma, ili jina halijatokea, maana yake kuna umma. Lazima mfahamu kama kuna umma ya kuwatumikia. Kwa sisi watumishi wa umma tuna watu ambao tunawatumikia. Hao ndio wametufanya sisi tuitwe watumishi wa umma. Kwa kama kuna watu wametupa jina la kuitwa mtumishi, basi muwatendee haki. Watendeeni haki. Na hilo ndo la maana. Zawadi ambazo tumewapa sio zawadi za fedha. Zawadi ambayo tumewapa ni ujumbe katika utumishi wenu wa umma. Na ujumbe huo unamaanisha kwamba sisi watumishi wa umma na viongozi wa idara ya afya ambao tumewatangulieni, sisi tutawatakia kila la heri kwenye utumishi wenu, lakini tuna matumaini makubwa sana kwamba mtatoa huduma ambazo zitawafurahisha wananchi wote bila kujali rika, jinsia wala uchumi wao. Kwa hiyo hizo zawadi ambazo tumewapa ni alama ya utumishi wako unapoanza kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo mtaikumbuka, na kila utakapokuwa umelalamikiwa na mwananchi huko ambapo unaenda kutoa huduma, nenda ifungue hiyo kadi, isome, alafu rudi jirekebishe. Si mnanielewa? Idara ya afya ina muundo ufuatao, na naomba mufahamu. Idara ya afya imetengenezwa na bodi ya afya ambaye mwananchi ambaye sio mtumishi wa umma ndiye mwenyekiti wa bodi ile.
Mganga mkuu anawajibika kwenye bodi ile. Mganga mkuu anasaidiwa na katibu wa afya, amejitambulisha hapa. Huyo ndio afisa rasilimali wa idara kwa upande wa afya. Lakini mganga mkuu peke yake hawezi akatekeleza majukumu ya idara, kwa sababu mganga mkuu professional ni daktari, lakini kwenye idara kuna professional nyingi zinazomzunguka ambazo yeye hajasomea. Kwa hiyo mganga mkuu ana timu ambayo inamsaidia kusimamia huduma za afya katika halmashauri, na hiyo ndio inaitwa CHMT. Kwa hiyo CHMT hawa wametengenezwa na kada tofauti tofauti. Kuna daktari, kuna manesi, kuna madental officer, kuna laboratory officers, kuna pharmacy, kuna ustawi wa jamii, kuna lishe na kada zingine. Kwa hiyo hawa ndio mtakayefanya kazi na ninyi. CHMT ndio msingi na kiungo cha idara ya afya. Kwa huko ambako mnaenda mtakutana na kazi nyingi sana, na kila mnachokifanya kitamgusa mojawapo. Kwa hao ni viongozi wenu kitaaluma, kwa muheshimu sana na muwasikilize na muwape ushirikiano. Timu ya uendeshaji wa idara ya afya ina matumaini makubwa na ninyi na inawaamini sana, itawapa ushirikiano mkubwa. Msiwaogope CHMT, msimuogope mganga mkuu, wala msimuogope katibu. Wote ni watumishi wa umma, tumeajiriwa sawa na ninyi, tumepewa tu wadhifa kwa sababu ni muundo wa nchi hii. Lazima wapo watu ambao wataulizwa. Kwa hiyo ukimpigia CHMT usimwogope. Kama kuna kitu unahitaji kufahamu, mpigie ukiwa na confidence, jiamini, jieleze ukiwa huru. Ukiona CHMT hakusaidii wala hujafungwa kwenda sehemu nyingine, mpigie mganga mkuu, mwambie nina shida moja mbili tatu. Mkiona mganga mkuu hakusaidii katika swala ambalo wewe unahisi ni haki yako, kuna afisa utumishi, nenda atakusaidia. Ukiona afisa utumishi hakusaidii, yupo mkurugenzi, nenda kwa mkurugenzi, ofisi iko wazi. Kwa hiyo hakuna ukomo wa kutaka msaada wako na malalamiko kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine. Lakini nawashauri, pamoja na kwamba hakuna ukomo na una uhuru, lakini naomba niwashauri, anzeni kwenye ngazi zilizo karibu na wewe. Anza na medical officer in charge wako, anza na mganga mfawidhi wa kituo chako. Asipokusaidia nenda kwenye CHMT. Isipokusaidia nenda kwa mganga mkuu, nenda kwa katibu wa afya. Asipokusaidia nenda kwa mganga mkuu. Japo hukatazwi kwenda kwa waziri, kwa rais, lakini nawashauri mwanzie kwenye ngazi za karibu na wewe. Labda niwaambie kitu kimoja. Najua watumishi tumeajiriwa pamoja, lakini tuna tabia tofauti tofauti. Lakini pia tuna watu, tuna mahusiano na watu ambao ni viongozi wakubwa. Kuna watu hapa wajomba zao ni mawaziri, pengine rais pia ni kiongozi wako, tunajua hilo. Lakini tunapofika kwenye utumishi wa umma, tuheshimu ngazi yako, heshimu kiongozi wako. Kwa in charge wa kituo chako ni kiongozi wako, na umheshimu sana. Ikitokea katika mahusiano ya kawaida, labda CHMT hivi amekuhitaji mkawa na mahusiano ya kijamii, namaanisha isikufanye ukamdharau kiongozi aliyo karibu na wewe. Na hilo niwaombe sana, niwaombe sana, tutofautishe mahusiano ya kijamii na kazi.
Narudia, ubinadamu uko pale pale bila kujali wewe ni nani. Ikitokea umepata mahusiano na CHMT au mkuu wa idara wa halmashauri, haimaanishi umdharau mganga mfawidhi wa kituo chako. Tumeelewana watumishi wapya? Na mtofautishe kazi na mahusiano ya kijamii. Ukiwa na uelewa huo, ukawa determinant wa kudifferentiate kazi na social life, uta excel. Kwa hiyo leo tumewaita tuwaambie haya. Jamani, nisikilizeni, mnapiga sana kelele. Hotuba hii sio ya kwenu, ni ya waajiriwa wapya. Ukiona linakugusa na wewe lichukua la kubadilika. Kwa hiyo watumishi wenzetu, leo hii nyinyi ni watumishi wenzetu, nendeni mkawahudumie wananchi warizike na huduma. Kuna tofauti ya vitu viwili, kutoa huduma bora na huduma inayomridhisha mwananchi. Hivyo vitu lazima mtofautishe. Ubora wa huduma unafuata standard na guidelines na miongozo ambaye mwananchi sio issue zake. Ukimchoma sindano mwananchi wa kawaida sehemu ambayo sio ya kuchoma, hujafuata standard, lakini akaridhika na namna ulivyompokea, ataridhika na huduma uliyompa, japo huduma uliyompa sio bora, kwa sababu eneo uliyomchoma sindano silo eneo linalotakiwa kuchoma sindano. Lakini mwananchi wa kawaida, kwa kuwa ulivyompokea, kwa lugha ulivyompokea, namna ambavyo umeongea naye, ataridhika. Lakini ukimchoma sindano sehemu ambayo inatakiwa kuchoma sindano vizuri kabisa, ukavaa gloves zako vizuri, ukashika bomba la sindano vizuri, ile huduma uliyotoa ni bora. Lakini kama ulimpokea vibaya, wakati unaongea naye una WhatsApp na simu, unaongea na simu, lugha mbaya, anatoa maelezo mwangalii, unampa dawa unamtupia tu. Umetoa huduma bora, lakini mwananchi hawezi kuridhika, atalalamika. Kwa hiyo ni washauri tutoe huduma zinazowaridhisha wananchi. Ubora wa huduma ni taaluma yako. Kutoa huduma bora ni lazima, kwa sababu ni taaluma yako. Umefundishwa namna ambavyo utatoa huduma bora, hiyo ni taaluma. Lakini unapokuja kumpa huduma, mpe huduma riziki. Tutoe lugha zenye staha, tupate muda wa kuongea na wateja na tuelimishe wateja wetu. Hawa ndio wametufanya tutoke Moshi, Mwanza, Kigoma na mikoa mingine kuja Njombe. Tumeelewana? Sitegemei kupigiwa simu na mteja kwa sababu mtumishi wa ajira mpya amemtukana mgonjwa, amempa lugha mbaya mgonjwa. Sitegemei. Kwa hiyo mimi ni washauri na niwaase sana, ili maisha yangu yawe marahisi, ni namna ambavyo wewe unatoa huduma zenye staha na bora kwa wananchi. Wananchi hawa mnaowaona, anaweza sikwambie, wana mwakilishi wao anaitwa diwani, watakutaja kwa jina, malalamiko yako yatakuja mpaka kwa mkurugenzi. Sasa tunapoanza kufanya kazi leo, hatutegemei tuishie hapa tulipo. Huu ni mwanzo, tunategemea tupate promotions. Nitoke hapa niliko, lakini baadaye niwe someone. Nilianza kuwa kama ninyi wakati naajiriwa, lakini leo mimi ni mganga mkuu. Kuna vitu vizuri nilivifanya na wakasema huyu anafaa kuongoza wenzake na awe mfano kwa wenzake. Na mimi nategemea katika ninyi wapya, after several years, kuna mmoja atakuwa mganga mkuu, kuna mmoja atakuwa mganga mkuu wa mkoa na mpaka kwenye national level. Kwa hiyo ni namna ambavyo unaheshimu maadili ya kazi yako, commitment yako na ubora wa kazi unazozitoa. Kwa hafla hii haikuwa tu ya kunywa, kata mti, kula. No. Hivyo ni viambata tu.
Ujumbe nao hapa leo ndio hafla ya leo. Muyakumbuke maneno haya katika utumishi wenu, muyatendee kazi, yatawasaidieni. Hamtakaa mshtakiwe, hamtakaa msimamishwe kazi, hamtakaa mfukuzwe kazi kama mkiyafuata haya niliyowaambia leo. Hawa mnaowaona hapa hawajaja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu wana upendo na ninyi. Niwaombe watumishi wenzangu, ninyi ambao leo watumishi hawa wamewakuta mkiwa kazini, naombeni muwafundishe hawa. Tayari mna uzoefu kazini. Usije ukawa wewe ni medical attendant lakini una experience ya kazi ya miaka mingi, kwa sababu aliyekuja tu ana diploma ukasema ngoja nione na elimu yake. Huo sio utumishi wa umma. Idadi ya miaka kazini ni elimu tosha zaidi ya aliye na elimu ya darasani zaidi yako. Si mnanielewa? Wewe mwenye certificate kukaa kazini miaka 10 ni elimu tosha zaidi ya elimu ya diploma aliyoingia leo. Wapeni ushirikiano, wafundisheni hawa, bado ni wadogo, waleeni hawa. Msipowashika mkono, wakipotea, wa kwanza kulalamikia ni wewe aliyokukuta kazini. Wakienda labor ward, hawa waliokuja leo msiwaache peke yao wakaingia night. Akija mama mjamzito anakuja kujifungua labor ward, kwa kuwa kuna utaratibu wa kupeana zamu, ukahisi huyu ni mtumishi aliyokamilika, msifanye hivyo, yatawakuteni kwenye kituo chenu. Wapeni ushirikiano, wapeni experience, ili wananchi hawa wapate huduma ambayo hawataathirika nayo. Na ninyi ambao mnawakuta hawa wenye digrii zenu, mnahisi mna digrii kuliko uliowakuta, mnahisi mna elimu kubwa kuliko mliowakuta, niwaambieni hawa kiutendaji wana elimu zaidi ya wewe mwenye elimu kubwa darasani. Mpende kujifunza na muwe tayari kujifunza kwa mliowakuta. Mtakuwa competent, mtafahamu mambo mengi na mtakuwa watumishi bora. Niwape mfano. Sasa hivi MD ukiajiriwa, utakuta MD wengi sana kwenye hospitali. Wengi. Hata nyie mlioajiriwa MDs, mmewakuta kuna nani ya Ayubu na watumishi wengine wengi tu. Mimi wakati naajiriwa nilikuta tu AMO diploma. Kesho yake nikapangiwa zamu night, nifanya intern, nikafanya operation. Lakini kulikuwa na operations za surgery ambazo mimi nilikuwa siziwezi kuzifanya, ila kulikuwa na CO na AMO, assistant medical officer, ambaye alikuwa very competent. Ilikuwa ikija kesi kanikuta OPD, nikajua hii ni operation, nilikuwa namuita yule AMO ambaye nilimkuta kazini, very experienced. Wakati huo mimi ni degree holder. Nilimwambia kesi hii mimi siwezi kufanya, lakini naomba nikakuassist. Nilijishusha. Kupitia AMO nilikuwa very competent kwenye surgery nyingi kwa sababu yake yeye. Nikajifunza, tukaheshimiana, na nilikuwa namuona kama mwenzangu kazini. Sijai kumuonyesha mimi zaidi yake. Na ilikuwa kila kesi akipata ambayo anahisi hii Dr. Jabiri atanisaidia, alikuwa anakuja na mimi nilikuwa naenda. Nilipata uzoefu mkubwa sana kazini. Alinifundisha mengi, lakini leo hii nime excel, nimekuwa mganga mkuu. Na ninyi wale mtakaye wakuta kule chini mmewazidi elimu, wana experience kubwa, jishushe, kuwa tayari kujifunza kutoka kwake. Mtakuwa watumishi bora sana na mtasaidia wananchi. La mwisho, ofisi ya mganga mkuu ipo kwa ajili yenu, iko kwa ajili ya watumishi wanaenda kutoa huduma kwenye health facility zote. Kwa maana hiyo, ofisi ya mganga mkuu iko wazi na iko tayari kuwapokeeni muda wowote.
Na mpige simu na mawasiliano kwa muda wowote, ili kwa pamoja tuweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa hiyo msiogope, muwe huru, na sisi kama CHMT kwa niaba yao tunawapenda sana. Naamini mkitoka hapa mtakuwa tayari ni watumishi wa umma, mtapata ushirikiano na sisi tutawapa ushirikiano, na kikubwa tuwasiliane. Ni washauri kitu kimoja tu, mtumishi wa umma kazi yake sio kulalamika. Na niwaambie, mtumishi wa umma kazi yake sio kufanya nini? Mtumishi wa umma ana wajibu wa kuraise changamoto na kuwa sehemu ya suluhu za changamoto alizoziibua yeye. Kwa hiyo mtumishi wa umma anaaminika kabisa ataibua changamoto zilizopo na ndio atakuwa sehemu ya suluhisho ya changamoto. Kwa sitegemei ninyi mtakuwa watumishi wa kulalamika. Sifa mtumishi wa umma sio kulalamika. Kwa muwe ni watumishi mnaoibua changamoto na muwe sehemu ya suluhu za changamoto mlizoziibua. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana. Karibuni sana Njombe mjini. Tusherekee kwa amani bila kuharibu status yako ya utumishi wa umma. Tofautishe na wananchi wa kawaida. Kunywa bakisha star. Asante sana, Mungu awabariki, sherehe iendelee.
Unanitia sindano, sema kweli sio ya sindano, utajua tu. Tofautisha mahusiano ya kijamii na kazi. Kwa hiyo kama tumetofautiana kwenye mahusiano ya kijamii, msinipangie sindano. Maana kuna nesi nitafika pale nitamkuta pale mezani. Tumebwagana mwezi mmoja uliopita. Ananitia sindano kunikomoa. Mbona ni mafua tu. Sindano tano. Na kwenye sindano tunawekaga hata maji. Na maofisa usimdharau. Yaani yule mkuu wako pale kwa
Happy birthday to you.
twende
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
tuimbe wote.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Haya, asante sana. Makofi mengi na vigelegele. Rudia tena happy birthday, hawajasikia vizuri kwa dakika chache sana. Wa Harmonize. Mionzi anasema Harmonize. Tupe Harmonize. Tuweke keki hapo. Jamani. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Basi tuna si taratibu. Mbona mnakuwa MC wengi sasa? Twende turudie tu. Twende sogeze. Sogea. Haya. Twende. Njoo.
Flying with the recipe.
Pitia baba.
Kwa mkono. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kata keki. Happy birthday. Happy birthday to you. Twende. How old are you now? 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 Asante sana. Basi tunashukuru sana. Sasa naomba nyi wapambe wengine muende kwanza pembeni. Mwende kwanza pembeni. Abaki na wapambe niliochagulia. Nyi mkae. Wewe unaniangalia mimi. Haya matukio haya sasa ndio inatakiwa busara kubwa sana ya MC. La sivyo unaharibu mambo hapa hapa. Ehe, birthday ndio yuko wapi? Hey. 2 in 1. Twin. Ah, kumbe ni twin. Really? I have a twin girl and boy. Vina miaka miwili. Nimefurahi kuwaona. Leta keki. Basi imetosha, imetosha, imetosha. Kesho unaweza kuwa zamu ya choma sindano watu. Shika kisu, matwins, shika kisu. Haya. Na mimi. Haya, DJ, subiri, subiri, subiri. Hapa twende mchaka mchaka. Haya. Tunawaimbia happy birthday wanapokata keki. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now? Bado vijana jana. How old are you? Mshaitafuta 40. Haya basi sasa tusaidie. Nani? Basi tosha hiyo.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Haya, leta sasa. Weka na zawadi hapa. Weka na zawadi hapa. Zawadi. Zawadi. Au asante. Asante sana. Ninyi mlio dandia gari kwa mbele sasa mwende. Mna kasoro moja. Saa 6 kamili. Saa 6 kamili tayari. Basi ndugu zangu, imefika saa 6 kamili. Siku hii ya leo nimezaliwa mimi. Tarehe 8 mwezi wa pili. Ninyi ndio mliokuwa watu wa kwanza kuniona wakati nazaliwa. Ndio mliomhudumia mamangu. Nimefurahi sana leo kusherehekea birthday pamoja na watu ambao ndio walikuwa wa kwanza kuniona. Naomba mniimbie happy birthday. Nitakata keki. Nitakata keki. Sasa sijui nimlishe nani. Yupo shemeji yangu. Sasa hapo itabidi mnisamehe. Shemeji yangu atakuja nilishe keki na yeye nimlishe keki mnapotuimbia happy birthday. Shemeji yangu naomba ukaribie. Bahati nzuri na nisingekuwa naye hapa ningepata shida. Sasa ili nisiingie kwenye mtego, wacha nilishe shemeji. Shemeji haigomi. Naomba mniimbie happy birthday tafadhali. Tuanzishe. Hamtaki? Tena.
Birthday yetu ya kinyonge, hatuna makuzi. Tumelifanyia kindugu kabisa. Kuna mtu amechukia?
Na hilo, ningependa nitoe shukurani za dhati kwa uongozi wa halmashauri wa mji wa Njombe kwa kuweza kufanikisha jambo hili la leo. Haya yote yameweza kutokea kwa sababu ya neema za Mwenyezi Mungu. Kwa kila mmoja wetu.
Kwa kutukutanisha jioni ya leo ambapo tumeweza kukutana watumishi wa halmashauri ya Njombe mji, hasa idara ya afya ambayo kipekee walikuwa na tukio la kuwakaribisha watumishi wa ajira mpya ambao tangu asubuhi ya leo tulikuwa tuna tukio maalum. Kwa hiyo nishukuru sana kwa ushirikiano wenu ambayo tumekuwa pamoja mpaka sasa, lakini pia nimshukuru TMO ambaye amediriki kuandaa tukio la kipekee kutoka idara mbalimbali. Afya peke yake wamediriki kuwa mfano na kuwa idara ya kwanza kufanya tukio hili la kuwakaribisha ajira mpya. Kwa hiyo nimshukuru sana, lakini niendelee kumtia moyo kwamba tukio hili ni jema, linatia moyo, lina wajali hawa watumishi wa ajira mpya ambao tumewakaribisha jioni ya leo.
Uliye mwingi wa rehema na umetupa kibali cha kufika hapa mahali, tuna kila sababu ya kusema asante kwa vyovyote ulivyotukirimia kwa siku hii ya leo, vyakula na vinywaji. Tunawakabidhi watu wote waliokuwepo mahali, hata wanapokwenda kutoka hapa. Mungu kawabariki kila nyayo zao wakanyagapo, na hata vyombo vya usafiri wanavyoweza kuvitumia. Mungu kavitakase na hata wakafike salama. Ninaomba haya kwa jina la Mwenyezi Mungu, amen. Kwa kusema hivi tunasema shule inafungwa, lakini.